Mtazamaji wa LAUS TV, karibu kwenye episodi hii. Nimepata nafasi ya kuzungumza na msanii ambaye anaitwa DY. Yeye ni mlemavu kama unavyomuona, lakini pia ni mtu ambaye amefanikiwa kuwa na vipaji vingi sana. Anaimba, anaigiza, lakini pia ni fundi viatu kama unavyoona hapo. Anajishughulisha na shughuli nyingi. Ni mjasiriamali ambaye anapambana ili kuendeleza maisha yake mjini Dar es Salaam. Sasa nimekuja hapa ili nipige naye story tuweze kufahamu background ya maisha yake na nini kilimpata. Kuna story kwamba hakuzaliwa akiwa mlemavu, lakini mwisho wa siku akajikuta ni mlemavu pia, lakini amekuwa akipambania talent yake ya wanamuziki. Anaitwa DY. Karibu uungane nami katika episode hii. Naitwa GIDUSLAUS, GIDUSLAUS, na hii ni LAUSMEDIATZ. Mbele yako ni DY. DY, mambo vipi?
Mambo poa poa.
Uko na positive vibe, yani una energy ambayo ni positive. Huwa inatokana na nini?
Kulingana na kipaji ambacho nilichokuwa nacho yani, na najikuta yani niko hivyo yani positive, yani muda wote yani ukinikuta yani mimi niko hivi.
Sasa tuanze na story ya DY kama mwanamuziki. Pengine ulijuaje kwamba wewe ni artist mpaka ukaja ukaamua kuwa mwanamuziki?
Nilipofikisha umri wa miaka 18 nilikuwa sielewi kwamba mziki unauanzaje, lakini siku moja tu ndoto kama ya kwako ni ya kwako, kwa sababu siku moja tu nilipokuwa nimelala nikaamka nipo kwenye bonge la show, yani ndoto nipo kwenye show, nilikuwa naimba nyimbo. Palipofika asubuhi ile nyimbo sikuisahau, nikaanza kuruka nayo, napita nayo mule mule, napita nayo. Toka hapo kipaji kikafunguka, nikaanza kuandika nyimbo kadha na kadha, ndipo usanii ulipoingia.
Okay, so ulianza na miaka 18.
Na nilianza na miaka 18.
Na hiyo ya ndoto ilitokeaje yani?
Kwa maana mziki nilikuwa sielewi maana mashairi utungaje au weke vipi twini ili mziki uwe na ladha, hata kama ukiimba jamii kusikie. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu, lakini ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu nilipokuwa nimelala siku na siku, najua ndoto nikaota nipo kwenye hilaki ya watu wengi sana, yani hilaki ya watu wengi, show kubwa mno, na nilikuwa nikiimba mziki. Mziki ule ambaye nilikuwa nikiimba watu waliufurahia sana. Hasa ilipofika asubuhi, nilipoamka nikashtuka, yani niliposhtuka nikajikuta ile nyimbo bado ninayo kichwani. Kwa hiyo nikapita nayo, nikaanza kuipigia mazoezi. Ndio hivyo akaanza kunishangaa, umeitoa wapi hiyo? Basi ikawa ni siri yangu, kwa sababu ndugu zangu hawakujua kwamba mimi nitaimba. Niliwashtukiza tu ghafla kwamba nikajikuta mimi naanza kuimba. Nikaimba hivyo, nikaimba, mwisho wa siku nyimbo zikawa zinakuja, naandika mashairi, nafanya hivi, nafanya hivi, zikawa zimetoka hivyo.
Unasema haukuzaliwa ukiwa mlemavu, ulizaliwa ukiwa ni mtu mzima kabisa. Pengine story hii ilikuwaje mpaka ukafikia kuwa mlemavu?
Hapo ni historia ndefu kaka, maana hapo ni historia ndefu, ila nitaieleza jinsi ilivyokuwa. Mimi nimezaliwa nikiwa mzima, na sisi tumezaliwa tupo wawili, Kulwa na Doto, mapacha sisi.
Oh.
Mimi Doto, Kulwa yupo nyumbani mkoani.
Okay.
Mimi nimezaliwa tukiwa tuko wawili, nimekuwa mpaka umri wa miaka 7. Umri wa miaka 7 nikakutana na changamoto, mwili tu kwenyewe ukaanza kubadilika, nikaanza kuishiwa nguvu. Nikaishiwa nguvu, nikashindwa kutembea, nikawa ni mtu wa kulala. Hata kusema kwamba nipige hatua, yani kama mtu ambaye alikuwa amepooza. Nikajikuta mwili wangu unaanza kugeuka, viungo vinakaza. Nika siku nikapata hizi nundu hizi. Ilianza nundu tu mdogo mdogo kama kipele fulani hivi. Baada ya hapo ikazidi kukua, inakuwa inakuwa, mwisho wa siku nikawa mlemavu, huku najitambua nikiwa na umri wa miaka
Kuna wimbo wako mmoja unasema unaitwa Walileta Maneno. Umeongea kwamba binadamu wabaya, na je, inahusiana na chochote na hiyo?
7. Ya, ni kweli, kwa sababu nimeimba ule mziki ili wajifunze jamii kwamba wanachokifanya ni makosa, kwamba mkumbuke Mungu, kwamba kwa hiyo wasitukuze mabaya, ila bali waendelee kufanya mema, wasifanye kwa wengine, wasifanye kama walivyonifanya mimi mpaka leo hii nimekuwa mlemavu, ni mtu wa kuteseka, unaona.
Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo nimeimba kile ambacho kipo kwenye asilia kabisa ya maisha.
Yaani unamaanisha kuwa binadamu ndio alikufanyia hivyo mpaka ukawa mlemavu?
Nitasema yes kwa sababu unajua dunia sasa hivi haiamini uchawi. Dunia haiamini uchawi. Ila endapo unapokukuta uchawi ndio utaamini kwamba uchawi upo. Ni kweli hiyo uchawi upo, ulifanyika kama mimi kuwa hivyo. Ndio maana nikaimba hiyo nyimbo.
Sawa, DY umesema Kurwa yuko mkoani. Wewe ilikuwaje mpaka ukafika mjini?
Siku ya kwanza kabisa natoka mkoani, sikuaga nyumbani. Napokuja mjini Dar es Salaam, sikuaga nyumbani. Niliamka tu asubuhi, kwa sasa hivi mimi ndoto zangu ni uimbaji. Nipo kijijini huku, muziki ni mjini, kila kitu kiko mjini. Kwa hiyo natakiwa nifanye akili namna ya kwenda kuishi mjini ili nitimize ndoto ambazo alizonijalia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi mlemavu sina uwezo wa kusema kwamba nitabeba zege, nitaenda kujenga au nitabeba gunia au nitakaa kwenye mashine niwe na saga. Hii hapo inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo siku moja tu nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi, nimefua zangu nguo, ilipofika nikamwambia ngoja niende nikatembee. Mimi nikafika, kuna basi moja inaitwa Abudi. Basi nikarukia zangu Abudi. Vipi?
Kwanza ngoja, ilikuwa ni mkoa gani pengine kama utapenda kushare?
Nilikuwa ni mkoa mmoja wa Rukwa, Sumbawanga. Kwa hiyo ikabidi mimi niruke kwenye gari nikaja hapa Dar mjini. Nilifikia stand ya Magufuli.
Kwa mara ya kwanza kabisa ulijipata Magufuli pale. Na ilikuwa mwaka gani?
Hapa mimi nimeingia mwaka 2021. Nimeingia mjini Dar. Nimefika hapa na kibegi changu tukakiaina yani. Nisaidie hapa ni mjini. Nafika sasa hapa na sina ndugu, sina bee. Sina ndugu wala jamaa. Nimeshuka tu stendi. Nimeshuka hivi nikaanza ujanja. Ukiwa ni mtu msanii na una kipaji, sehemu yoyote unaishi. Na ukiwa mchangamfu na ukiwa na heshima, sehemu yoyote unaishi. Yaani nilifika tu nimeshuka stendi, nikakaa kama dakika 15, nikasoma mazingira ya stendi wanaishi vipi. Nilivyosoma pale nikagundua hapa anaishi kimjini, na mimi nikaunga humo humo.
Hiyo ilikuwa usiku au mchana?
Nilifika muda wa saa 9 mchana.
Kwa hiyo ulikuwa hauna ndugu unafahamiana naye, yani ulikuja wewe kama wewe.
Nilikuja mimi kama mimi, na nilikuwa sina ndugu wa kuweza kufahamiana naye. Nimekuja mji kweli ukanipokea hamu ya kwanza. Nikafika pale nikakaa stendi kama wiki moja. Vizuri, nilipokuwa nakuja njiani, unajua wewe mwanangu unaenda wapi sasa? Mwanangu hauna hata hela, mwanangu mimi natembea tu naenda kuangalia maharakati, baadaye nije hapa mjini. Kwa kikuta mwenye shilingi ngapi, mwenye 1000, mwenye elfu ngapi, unajikuta una hela. Kwa nikazunguka mji mzima wa Dar. Nilienda ITV ama ya kwanza nilipotoka huku. Nikaenda kule nikapewa nani promise kwamba inatakiwa uende nani kwenye Baraza la Sanaa BASATA. Natakiwa ondoka uende huko. Kweli nikatoka zangu nikaenda Baraza la Sanaa Tanzania. Nilipofika hapo akanipatia usajili kwamba ni msanii. Bado hapo nilikuwa bado nimeacha vitu vyangu nyumbani, kwa maana nilikuwa nimerekodi ngoma kama, nilikuwa nimerekodi nyimbo kama 15
Ulikuwa na ngoma 15 ulizotoka nazo mkoani.
nilizokuwa nazo mkoani.
Zilikuwa sehemu gani hizo?
Nilikuwa nimehifadhi kwenye flash. Sasa nikakaa zangu kama nilikaa kama wiki moja, nikaona
Hiyo umesema ulikuwa unakaa Magufuli. Kwanza ulikuwa unakaaje yani pale?
nilikaa naishi tu yani fresh, si unajua maisha ya mjini. Natoka zangu pale naingia kwenye chumba cha mapumziko, abiria anapo subiri saa alfajiri aondoke. Mimi nikawa naenda natulia pale, kishafika natulia, kishafika mle ndani kuna sehemu moja masjidi pa kusalia. Kwa mimi nilikuwa najiunga, mimi si Muislamu, naenda kusali basi nalala hapa hapa maisha yangu mpaka wiki moja. Nilipotoka BASATA nimepata usajili, ikabidi nirudi nyumbani.
Nyumbani hiyo unaimaanisha Magufuli stand sasa.
Nirudi zangu stendi. Nimekaa siku mbili tatu bado ramani hazisomi, kwa maana hapa mjini panahitaji akili. Huwezi ukakaa tu ukategemea kuomba, na mimi sijazoea, ni mtoto wa vijijini. Kwa hiyo yani masuala ya kuomba, nikaangalia Miguu hazifanyi kazi, akili ninayo ya kufikiria, mikono inafanya kazi. Nibuni kipi ili ambacho kitakuja kunisogeza hapa mjini? Kwa maana nilikuja kwa kuangalia mazingira, nifanye vipi ili nisikose hata 200 ya kupata, ili nisogeze ndoto zangu ambazo zinazozihitaji kuzipata.
Haukutaka kabisa kuomba.
Yaani sikatai, unaweza ukaomba, lakini yale, yani kuomba ni kazi ngumu. Yaani kama unaomba mtu anataka kusaidie, atakusaidia kwa njia ambayo anakukuta unajishughulisha angalau hata kidogo, kwamba unajiongeza, unafanya kazi fulani. Hata mtu unaweza ukampa moyo wa kuweza kukusaidia. Lakini kama wewe ni mtu kila siku kuomba, unajua binadamu ambao waliokuwa wazima hawapendi kukuona kila siku naomba. Wanahitaji wakusaidie mara moja, akili yako ifanye kazi, ufungue kitu, hata kiduka fulani ili ujiendeleze maisha yako. Binadamu ana uwezo huo wa kukusaidia, hata serikali pia hawezi kila siku kuwa anakusaidia, kwa sababu atakusaidia mara moja, atakupa mtaji ili ufanye kazi, ili ujishughulishe. Kama ni biashara, kufungulia biashara ufanye, sio kila siku ukizitumia zile uende ukaombe. Haipo hiyo. Kwa mimi nikayafikiria hayo yote, nilipotoka nimeshapata vyeti, nikarudi zangu nyumbani. Nawakuta wazazi taruki wiki nzima wananitafuta, wameita mwano mkoani tena.
Ulirudi mkoani.
Nimerudi usiku, nimekuta familia yote wamejaa usiku nyumbani, kucheki vikundi la watu wananitafuta kwamba nimepotea, kwa sababu nilipoenda kuondoka mimi huwa siage, mtafutaji age, unajua
Kwa hiyo haukuaga hata mtu mmoja.
mtafutaji age, unapoenda kutafuta unaondoka tu, unaondoka. Hauwezi kusema nataka niende sehemu fulani, watakuhoji unaenda kufanya nini, mara unaenda kutafuta nini. Kuna wale watu ambao wanaweza kukukatisha tamaa, usiende huko bana, hivi ipo hivi hivi, wakakujaza maneno ukavunjika moyo. Hilo sikulitaka, ndo maana nikaondoka kimya kimya ili kuja kutafutia maisha mjini. Kwa hiyo niliporudi usiku, nimeshuka mapema tu, nakutana na watu baadhi wanasema nyumbani kwenu wanakutafuta wiki nzima, watu wako hivi nyome. Kwa hiyo haitakiwi uende mchana pale, watu watakugawana. Watu wameteseka hizi wiki mbili, watu wamejaa na serikali za kijiji kwamba anahitaji umepotea.
Walikuwa wanakutafuta.
Akasema ni kweli, kwa sababu kwa nini uliondoka bila kuaga? Na maana yangu bila kuondoka bila kuaga, kwa sababu nilitegemea nitaenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nitarudi nikiwa niko salama kama hivi ninavyoniona nimerudi. Hai. Kwa hiyo nimefika usiku pale, watu wananipitisha nyuma nyuma. Pachangu wa kwanza kuniona kanibonyeza, tulia, watu wamejaa hapa, wataanza kukupa adhabu za, unajua tena vijijini wana sheria zao. Kwa hiyo ikabidi aniingize ndani kimya kimya. Jamani, huyu mtu tumempata yuko sehemu fulani, asanteni kwa ushirikiano. Haina shida. Asubuhi pamekucha watu kama kawaida, ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa Dar. Dar ulienda kufanya nini? Mimi nafuatilia kazi ya ndoto yangu hizi hapa. Nikaonyesha makaratasi ya usajili. Nimepambana, nimepata hiki. Nimeona kwa kuwa nimeondoka bila kuaga ndugu zangu, nimeamua kurudi ili nije niage. Sasa mimi naingia mjini kwenda kujitafutia. Haya. Sasa kwa nini usingeaga? Nikamwambia kuwa mtafutaji agi, ninyi wenyewe mnajua. Kwa nimerudi nikiwa niko salama, niliondoka salama na nimerudi nikiwa niko salama, sina tatizo aina yoyote. Basi ndio hivyo wazazi. Basi wakakaa wakachekecha, basi wakasema basi haina shida, wewe nenda kapambane, sababu hautaki kukaa nyumbani. Nikamwambia maisha siku zote, nyinyi wazazi wangu mko hai, mimi ni mlemavu. Nikisema niwategemee nyinyi, kesho mtaondoka duniani, mtabaki na ndugu. Mimi sina akili ya kujifunza, sina mbinu aina yote, labda nitashika hiki nifanye nisaidie maisha, kitu hamna. Unaona, hiyo itaniachia changamoto, ndugu anaweza kanitenga, kaninyanyasa, kanitesa. Kwa hiyo nimeamua kuondoka kwanza kwenda kule kwenye mji wa watu ili nikatafute maisha mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo nikaamua nikawaeleza ndugu zangu wakanielewa. Wewe mtoto mbona una akili za ajabu? Nikamwambia ndio hivyo. Siwezi kuwategemea. Kweli mnaweza mkanipa pesa, mkanivisha, mkanitafutia kile ninachokihitaji, lakini maisha ya binadamu yana mwisho.
Kesho mtaondoka, unaona. Mkiondoka nyinyi mimi nitateseka. Mnajua ndugu zangu wana mioyo, wananijali nyie wazazi mko wazima, lakini baadaye watanitesa, watanichoka, mimi nitakuwa nipo mtu mzima. Na bana, hujishughulishi kila chochote, unatupa mzigo tu, na kwa lawama. Watu wanakuwa na familia, unawapa mzigo. Acheni kajitafutie maisha yangu. Kwa mimi nikarudi awamu ya pili tena da sasa.
Awamu ya pili ukarudi na ukafikia wapi tena?
Niliporudi awamu ya pili, nikamwambia nipeni pesa. Nikawabembeleza, akanipa pesa kama walinipa kama 300,000 hivi. Hii 300,000 kimaisha ukienda kutafuta dili zikibuma utarudi sawa. Nikasema haina shida, nyie mmenipa mtaji, mtajua mimi mjini cha kufanya. Kwa hiyo nikaondoka zangu, nimekuja mjini da, nimefika stendi, nimeshuka tu. Ah, mwanangu tukupokee begi, tukupokee begi. Nikamwambia hapa nimeshafika. Natembea tembea, mwanangu tukupokee begi hapa, wewe twende kapumzike bana, nikupokee begi. Unaelekea hapa hapa, nataka niingie Manzese. Manzese una ndugu? Kaambia hapana, nenda kuangalia mazingira. Nikatoka zangu. Sasa ule bodaboda yule alikuwa anajifanya ni bodaboda, akabeba ile begi na flash yangu
Begi lako hilo. Ah, na flash ambayo ina nyimbo zako zile
ilikuwa ina nyimbo zaidi ya 15, nyimbo kali.
15.
Nilifikiria hasa kuimba, sio mchezo, alinirudisha nyuma, ikasepa ile begi. Na nauliza,
Ah, unamaanisha alikuibia?
si unajua hapo mjini wauni wengi, anajifanya anabeba mzigo, anabeba, unakuta mtu ana nguo, anajua mle kwenye begi labda umeweka pesa, lakini nilikuwa nimeweka nguo na viatu pamoja na flash. Kwa hiyo ile begi akatikicha nayo mazima, nikatafuta tafuta wapi. Bahati nzuri pesa zangu nilikuwa naweka mfukoni. Mimi mjanja bana. Ah, wewe begi unaingia mjini pesa unaweka kwenye begi, begi itaibiwa, utakufa njaa mjini. Kwa pesa zangu niliweka mfukoni. Hiyo ndo kilichokuja kunisaidia. Nikaja hapa sasa, nguo zimeibiwa, flash imeenda, muziki huu unaenda kuanza vipi? Nikatuliza akili, nikasema haina shida, ila kitatu niliyokuwa nayo itanisevu. Nikatoka zangu, nimefika stendi, nilikaa mwezi mmoja, nikazunguka, nikaangalia mandhari, nikaenda kwenye duka moja hivi la vifaa la uzi, nikaenda kuchukua kiu, nikachukua sindano, nikachukua uzi za kila rangi, nikaenda kununua. Nilitumia kama 40,000 tu, nikawa nimeeneza ule mtaji. Kwa nikaenda kuchukua na ile sanduku ya kubebea nyanya kwa Magufuli hapo. Nikaenda nikamkuta meneja, wa meneja, mimi nimefika hapa mjini, bado nipo kwenye harakati za kuangalia ramani. Wewe si urudi kwenu? Nikamwambia mimi nyumbani sirudi. Hapa nataka nipambane, kama nipe mwezi mmoja tu, nitaangalia maeneo ya kuondoka. Akasema poa, kaa hapo. Mungu hakunitupa, nimeshona viatu pale, hela ya kula nini, ya nguo kununua nini, iko hivi, ila Mungu alinisaidia hata sikupata maradhi aina yoyote. Nikaja nikatoka, ilikuwa siku ya Jumapili, nikaja Manzese hapa, nimefika hapa nikaja Manzese, nikasikia toka niko mkoani Sumbawanga, nasikia Manzese darajani. Hii Manzese darajani, ngoja leo niende nikazule Manzese darajani. Nikatoka zangu mpaka hapo darajani, fika pale nikapanda zangu pale nikazubaa. Nikazubaa siku ya kwanza. Nikaja nikakutana na mtoto wa dada yangu, nilimwachaga bado mdogo sana, yaani bado mdogo mno. Kaambia, wewe CD wewe? Nikamwambia ndo mimi. Vipi mjomba? Safi. Wewe lini huko? Ah, mimi na mwezi mmoja nipo kwa Magufuli kule. Ah, unaishi huko wewe? Mimi mbona si naishi mtaa wa pili tu hapa. Akawa amenichukua amenipeleka pale, nikamkuta na shemeji yangu, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa dada, tumepotezana muda mwingi.
Okay. Dada yako kabisa Adamu.
Na dadangu mtoto wa mama mkubwa.
Ah, okay.
Nikaona nikafika pale siku ya kwanza, mimi silali bwana, narudi Mbezi. Ah, wewe bwana tulia hapa. Ambia ngoja nirudi Mbezi, nimeacha vitu vyangu kwa sija kanibia. Begi wameniibia, na hapa nikizubaa ofisi ikienda ile nitakosa riziki hapa mjini.
Kwa hiyo kwa muda huo ulikuwa unashona pale pale Mbezi.
Nilikuwa nashona Mbezi pale. Nikatulia kule msaa kidogo, Shemeji alipojua kwamba nipo hapa mjini ikabidi anifate kule kwa Magufuli. Akanileta Manzese hapa. Kwa nikatulia tulia hapa nikaona sio vema kukaa na ndugu bwana. Maneno mengi bwana. Natakiwa nijitenge. Mimi nimeshakuwa mtu mzima tena nianze kukaa kifamilia bwana. Najua sijazoea eh? Sijazoea. Toka nyumbani hivyo, nipo hivyo. Napendaga yani kutulia tulia mwenyewe mwenyewe ili kutoa kuwasumbua, kuwapa mawazo. Unajua binadamu tumetofautiana mioyo. Kwa hiyo ikabidi nitafute chumba hapa, nikaenda kwenye serikali za mtaa nikazunguka, nikapata hichi kizimba hapa kwamba natakiwa nitulie kwa muda hapa kipindi naangalia harakati zangu za maisha zinaendaje. Kwa hiyo ndio ikabidi nipate chumba, nikamwambia shemeji, mimi nimeshapata chumba changu sasa hivi bwana. Kwa hiyo natakiwa tutakuwa tunawasiliana shemeji yangu. Tunasalimiana, nikienda huko tunawasalimia, narudi wanakuja wananiona hivyo. Maisha yanaenda hivyo. Sasa tena mimi mwanaharakati lazima peke peke ili usiwape mzigo hapa mjini.
Kwa hiyo ofisi yako ya kushona ukaihamishia pia Manzese.
Ofisi yangu ya kushona nikaaga pale meneja, mimi naingia zangu Manzese. Ah bwana tumesha kuzoea. Sasa tumesha kuzoea lakini nalala tabu. Sasa tena nalala tabu. Sangine pale mara maaskari wanakuja na kufukuza. Unajua ile stand. Ila kilichoniuma kwamba nilipokuja kuangalia mandhari ya stand kuna walemavu wengi sana. Ila hiyo iliniuma, lazima niiseme kwa sababu hawakutendea haki kidogo. Sababu walikuwa wanawafukuza na watoa wanaenda kulala nje. Na wenyewe ni walemavu, hawajiwezi, wanahitaji kusaidiwa. Wengine hawana miguu, wengine hawana mikono. Unaona? Iliniuma sana. Nikaona sasa zile harakati harakati, bora mimi niondoke tu nije huku Manzese. Kwa hiyo nikabeba ofisi nikaaga kwa amani fresh, nikaja zangu huku Manzese. Yeah.
Na muda huo umeshaibiwa nguo, umeibiwa flash.
Muda huo nimeshaibiwa flash, nimeibiwa nguo. Sina issue tena. Ndo naanza upya. Ngoma zilikuwepo ambazo nilikuwa nazo kichwani. Lakini nyimbo zangu huwa sisahau kichwani. Yaani sisahau. Kila nyimbo ambayo iliyopotea yote najua. Nyimbo fulani, nyimbo fulani, nyimbo fulani, nyimbo fulani, nyimbo fulani, na zote zipo kichwani.
Kwa hiyo ulianzaje sasa kurekod? Maana mpaka sasa naona kama una nyimbo mbili ambazo umeshazirekod na moja umeshaachia, wimbo unaitwa Kurusumu, nadhani Kurusumu.
Ndio.
Na wengine huwa wa binadamu walileta maneno.
Ndio.
Kurusumu umeshafanyia video. Je, ni ulipataje management ambayo iliweza kusaidia au ni wewe mwenyewe unapambana kusukuma muziki wako mbele?
Nilipofika hapa Manzese nikapambana kushona. Nikapata nani studio moja inaitwa Montalecos. Nilipopambana pale nikaenda kuongea na jamaa akanisaidia kwa akaniambia, mwanangu kurekodi 60 hapa. Kurekodi 60,000 Naipata vipi mwanangu? Mimi nimefeli kama na nilikuwa na 50. Akasema hapana. Akasema hapana bwana. Hapa inatakiwa utoe 60,000 hapo tukufanyie kazi. Nikamwambia basi poa rafiki yangu. Nikaja nikajichanga changa, nikajichanga changa kweli nikaenda kurekodi ngoma hiyo ya Kurusumu. Ikakaa vizuri. Nikaja nikakaa hapa, kulikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa Juma Zomboko kama jinsi unavyomsikia. Huyo Juma Zomboko ndo akaja akanikuta siku moja hapo, nyimbo ilikuwa inapiga. Basi akasema rafiki yangu we, hii nyimbo ni nzuri sana kwa sababu yeye ni mwigizaji. Hii hapa nitakufanyia video mwanangu. Akasema fresh kaka, nitafanya vizuri. Basi akanibeba akanishika mkono akaishuti ile video. Baada ya kushuti ikabidi aiachie, akaifanyia promo, Kurusumu ikaenda.
Najua kuna mtu inawezekana anaangalia mahojiano haya tunavyosema Kurusumu na nini, pengine hajawahi kusikia. Labda kama unaweza kuimba kidogo asikie kionjo cha Kurusumu.
Nilimba kwamba kwa maumivu ya mapenzi uvumilivu sina utaniua, ulijifosi kuwa na mimi kumbe mwenzangu mwizi wa mapenzi. Ulitaka nitoke nawe kumbe hukutaka mimi nife nawe.
Ulitaka niende nawe, kumbe ukutaka niseke nawe. Baby girl, baby girl, kiss me. Ulisema baby girl unani kiss me. Baby girl, baby girl, kiss me. Ulisema baby girl unani miss me. Mateso, mateso. Ulisema utanitoa mateso. Mapepo, mapepo. Ulisema utanitoa mapepo. Umenisalau mimi, eti kisa ukilema wangu. Umenisahau mimi, eti kisa maskini wangu.
DY, ngoja kwanza. Inaonekana kama ulikuwa unamwimbia mdada ambaye amekuacha au ameumiza moyo wako kwa mapenzi kwa sababu ya ulemavu pengine na hali ulionao. Je, hali hii ilishai kukukuta kabisa like serious kwenye maisha yako?
Na mimi ni mwanamuziki ambaye naimba kipo, sababu mimi naangalia maisha ya dunia yanavyokwenda ndipo naimba. Ni wasanii wengi wanashindwa kumove kwenye njia kama hizo sababu wanaogopa kuna hatari, lakini mimi nishajikatia tamaa. Unaona, lazima ni vile wasanii wenzangu wanavyovikwepa, basi mimi napita navyo. Kweli nilimpata msichana mmoja alikuwa anaitwa Kulsumu, lakini mimi nilikuwa natafuta mistari tu. Kweli nilimpa nafasi ya kumpenda, lakini mwisho wa siku yeye akapata mjanja zaidi mwenye pesa, unaona. Akaanza kutolea matusi mengi, akanidharau, we nini, maona pesa, mara mlemavu, mara nini. We mlemavu, mimi nitakupeleka wapi bwana, wewe niachana na mimi bwana. Hala, ndio hivyo tu basi sawa. Nikaa nimeshaweka ile kumbukumbu, nikatulia zangu, nikasema ili nisiteseke na jamii wengine wasiteseke, au walemavu wenzangu wasinyanyasike kama nilivyonyanyasika mimi. Kwa ikabidi nitunge mistari ili nifikishe nchi ya Tanzania nzima wasikie, ili wajifunze na wengine wasiwe kama Kulsumu kunyanyasa watu.
Ulishawahi kukutana na Kulsumu baada ya kuachia wimbo huo?
Bado, kwa sababu toka nimeachia nyimbo alisumbua sana nirudi nyumbani, kwa sababu yeye yupo nyumbani, alisumbua, rudi bana nije nikuone. Kwa yale niliyokufanyia ndo ameamua kuwakilisha nchi ya Tanzania nzima wanajua. Nikasema utanisamehe sana kwa sababu unavyojua mimi ni mwanaharakati, uliyoyafanya mimi mwenzio nikahifadhi ili niimbe na wengine wasiteswe kama ulivyofanya wewe. Kwa hiyo anasema bwana wewe rudi tu nyumbani. Kwa mimi bado sijatokea maskani bado.
Mpaka sasa upo kwa chini ya management?
Amna bado.
Hauna management, ni watu ambao wameamua kukushika mkono.
Ni watu tu ambao wameamua kunishika mkono kwa muda tu kwa hapo, lakini jitihada zote natakuwa nizifanye mimi. Nikiomba msaada na kushika tu kidogo, basi anakuacha kwa sababu ndio ilivyo.
DY, ni vitu vingine vipi ambavyo unaweza kuvifanya kama artist, kama msanii au kama mtu yeyote ambaye unaweza kuexpress au kuelezea uwezo wako kwenye jamii?
Mimi uwezo wangu naimba, kuvifanya, nashona, naimba, naigiza vizuri kabisa.
Kwa hiyo ukipewa script,
Nikipewa script nafanya tena, naitendea kazi vizuri kama jinsi inavyotakiwa.
ulishawahi kupata mtu yeyote ambaye ameshakuficha kwenye script, labda ameshakuhusisha kwenye utengenezaji wa movie?
Nimezifanya sana na Zomboko, nimezifanya sana hizo clip za kujitengeneza. Mtu anakwambia cheza sehemu hii hapa, utasema hiki na hiki, basi mimi na nakili hapo, nikiangalia tu hivi akinipa maelekezo nashika, nafanya jinsi vile jinsi alivyonielekeza, na nimeshuti vipande vingi sana vya comedy vimeenda. Kwa hiyo na uwezo mkubwa tu, nikipata njia nafasi ya kunishika mkono nafanya mazuri zaidi ya hapo.
Ni changamoto zipi ambazo huwa unakutana nazo kwa hali hii ulionayo na njia hii ya mziki au huu upande uliouchagua? Najua mziki pengine kwa sasa ni sehemu ambayo ina changamoto nyingi, inahitaji pesa, inahitaji watu. Wewe unakutana na changamoto zipi kama mtu ambaye umeingia kwenye game?
Nakutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu nakutana na changamoto nyingi kwa sababu najitafuta.
Nitafute pesa, niingie studio, nitafute pesa, nishuti video. Nikiomba nafasi watu wananishika kidogo afu wananiachia. Kwa hiyo sijapata mtu ambaye anaweza kanishika moja kwa moja tukafanya kazi vizuri inavyotakiwa na tukafanya biashara. Bado sijapata mtu wa design hiyo. Hiyo ndi changamoto kubwa sana ambayo napambana nayo.
Na pengine umeshawahi kuwaza pengine akitokea mtu ambaye yupo tayari kushika mkono, unaweza ukakubali kwenda naye?
Yeah, ndio ndoto yangu naikubali, lazima nikubali kuondoka naye ili tufanye kazi kwa ufasaha jinsi inavyotakiwa, ili tufanye biashara kazi yetu ya muziki.
Kuna wasanii wengi sana nchini Tanzania ambao wanafanya kazi nzuri na zinasikika na unazisikia. Ni msanii gani ambaye unadhani unatamani kuwa featured na yeye au kuimba wimbo na yeye?
Ila kuna msanii wako wengi wazuri wanaimba vizuri, ila ni lebo moja tu ambaye inafahamika sana kwamba Wasafi Media ndio naona wanachukua wasanii chipukizi, anatengeneza mpaka na watu wanafanikiwa, wanafuata maisha yao. Naona hiyo kampuni ndo inafaa, kwa sababu katika kupita sijawahi kuona kampuni nyingi ambazo inawathamini wasanii chipukizi ambao anaweza kapandisha akawekwa pale na akafanya vizuri zaidi, ni zaidi Wasafi Media.
Ulipotoka mkoani kuja huku, ni msanii gani ambaye alikuwa anakupa influence, anakupa motivation kwamba nataka niende mjini na mimi niwe kama msanii fulani?
Okay, sawa. Mimi nilimkubali sana Mondi jitihada zake ambazo alikuwa anazifanya.
Nani?
Mondi. Mondi nilimkubali sana jitihada zake ambazo alikuwa anazoziona, anazozifanya, kwa sababu alikuwa anachukua wasanii kama akina ya Moto Bendi hao walikuwa wanajitegemea, lakini amewachukua kama nani Harmonize alikuwa hajulikani, mwisho wa siku amefika pale amejulikana, akaangaza dunia. Kwa hiyo alinivutia sana, na mimi nikasema ngoja niingie mjini, labda na huenda Mwenyezi Mungu kama amejalia nikakutana naye, tunaweza tukafanya kazi ya muziki na tukafanya biashara. Kwa hiyo mimi nikatoka zangu mpaka hapa. Nimefika, sio kwamba sijafika, ila nimefika, nilipeleka barua zaidi ya mara mbili na haikuweza kujibiwa.
Ulipeleka barua wapi?
Wasafi Media. Nilipeleka barua yangu, lakini walinipa kwamba nilikuwa sina nyimbo aina yoyote. Akasema pambana, ujitahidi upate hata video moja tu karekodi. Nikaja nikapambana, nikapata nafasi kama hiyo, nikarekodi video ikafanyika. Basi nikaamua kuiachia kwanza, lakini toka nimepeleka barua bado haijajibiwa. Nikaona da, ngoja nisikilizie, labda itatokea itatokea itatokea, mpaka miaka zinazidi kwenda, unaona. Lakini kawaida wenda iliwekwa benchi, mheshimiwa akupewa, hiyo ni kawaida, kwa sababu wanaoenda kuomba ni wengi.
Ikitokea ukakutana na mtu mwenye mamlaka zaidi au mwenye cheo, pengine niseme labda waziri mwenye dhamana ya makundi maalum au mwenye dhamana ya Wizara ya Sanaa na Michezo, pengine ungeweza kumuomba nini?
Cha kwanza mi napenda kumuomba kwamba anishike katika ndoto zangu, anishike kwa kile ninachokipenda ili kinisaidie safari ya maisha ya baadaye. Cha kwanza mi napenda sanaa, naipenda sana kuliko kitu chochote. Ndio mobi yangu yani, ndio kipaji changu au tuseme ndio kazi yangu ambayo nayoipenda. Kwa hiyo naomba yani kama ikitokea anisaidie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akivutiwa imani Mwenyezi Mungu akimpa moyo wa kunisimamia, itakuwa ni kitu kimoja kizuri sana. Atakuwa amenisapoti pale ninapopahitaji ili nisogee mbele, ili nijisaidie katika maisha yangu pia.
Labda kabla hatujamaliza, ni kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania wanaokutazama?
Watanzania, cha kwanza napenda kuambia kwamba mimi ni msanii ambaye naimba ni burudani, wanipokee kwa mikono miwili na wanisikilize, wanipokee, yani wanipe support, yani tushikamane mkono ili tusongeshe kuweka burudani, kwa sababu muziki ni furaha, kwa sababu unajua ukiondoka duniani hakuna furaha tena. Unapokuwa mzima lazima ukiwa na mawazo lazima uweke muziki.
Usikilize mziki ili upunguze mawazo kidogo, ili kukicha pakishafika asubuhi unaenda kuhangaika kwenye mihangaiko yako ya kutafuta riziki. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tushikamane mkono, mwenye imani aweze kunishika mkono ili kunisogeza hatua na mimi nikapate kujisaidia katika safari ya maisha yangu. Yeah.
Sawa. Ni DY, ni mwanamuziki, ni mwigizaji, lakini pia ni fundi wa viatu kama ulivyomsikia akijieleza mwenyewe hapo. Hii ni LAUSMEDIATZ, GIDUSLAUS ndio jina langu, na unaweza kutupata pia hapo kama ndio mara ya kwanza unafika hapa. Tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe, like na kuacha comment pia. Ukishare utakuwa umetisha kabisa. Story nyingine nyingi kama hizi zinakuja. Cha msingi ni kuwa karibu na sisi. Asante.